Se. Bwana mdogo. Eh? Bwana, hata nimepita maeneo nimekuona hapa. Maana si unakumbuka mimi nilikwambia nina lile jambo langu lile. Walikumbuka jambo langu kweli wewe? Ile jambo langu nilikwambia nataka nimlete mtoto ule nimvute geto pale.
Kwanza umejipanga?
Kujipanga nini? Mimi nishajipanga. Kama mashuka nishanunua, eh? Kama sijui miforonya foronya ile mtoto akilala asiumie na shingo nishanunua, eh? Kama ni gesi alipita jamaa mmoja hivi nikamwambia nipe gesi, akanambia bana leta 15,000. 15,000 tena jambo, nikampa, eh? Kitu kingine angekipi tena? Akitaka kuchemsha maji baridi baridi mtoto au nimchukue nimkumbatie apate joto, vyovyote vile anavyopenda. Sasa kitu gani ambacho sijajipanga? Kama ni kula kula viungaunga ile hawezi hata roba, eh? Nampa tu kama ni unga namwekea pale vidagadagaa hivyo, siwezi kashindwa kununua vya 500. Haya, kitu gani tena nitashindwa kumlea mtoto?
Hujanielewa.
Eh.
Naposema umejipanga, namaanisha kwamba mwanamke anahitaji matunzo. Mwanamke anahitaji kupetiwa.
Kama kupeti mimi nampeti vizuri.
Bwana Nathan, unajua wewe ni ndugu yangu, alafu wewe ni rafiki yangu, wewe ni jamaa yangu, alafu ni mtu wangu wa karibu sana.
Ndio. Sana. Eh.
Unapoingia kwenye hili swala, inatakiwa kwanza utulize sana akili yako. Hivi nikikwambia hapa mimi nilipo nimeshaachana na shemeji yako, unaweza ukaamini?
Shemeji yangu mwachana?
Ndio
Mwachana kisa nini sasa? Mbona mwalikuwa mwapendana pendana, mwapigana picha nini kule? Eh? Mwaturusha kule Instagram, sisi utaumia roho. Afu leo alikuja kuniambia eti mwachana. Mwachana kisa nini sasa?
sababu ambayo imenifanya mimi kuachana na yule mwanamke, kwanza ni mwanamke ambaye anapenda vitu vya gharama sana. Alikuwa anapenda vitu vya gharama. Ni mwanamke ambaye asubuhi nikiamka kwenye mihangaiko yetu hii, tukienda kule, namwachia pesa,
Mwanamke atakuwa kuachiwa pesa.
namwachia pesa ya kupika, apiki, namwachia pesa ya kufanya mambo ya pale nyumbani hafanyi.
Ah?
Jioni nikirudi anahitaji chips.
Sasa chipsi kuku washinda kumdanganya? Eh? Wamwambia hata sasa hivi sio msimu wa viazi, au atamwambia kwamba yule ampika viazi hayupo, eh? Hayupo leo hajapika viazi. Washinda kumdanganya mtoto vile. Mtoto unataka kumdanganye danganye wewe.
Mwanamke anataka kuku, mwanamke anataka,
Wewe ushinda kumdanganya hata kuku kwamba mwana kideri, kuku mwana mafua. Wewe ushinda kumdanganya mtoto vitu kama hivyo. Mwambie baby, sasa hivi usile kuku, eh? Utamwona mafua kama una corona vile. Ah, wewe ushinda kumdanganya vitu vidogo vidogo kama hivyo mtoto yule.
mwanamke anataka nguo nzuri.
Wewe ushinda kumdanganya hata pale ende Samunge pale achukue nguo za bukubuku zile, waenda pale pale kwa dobi ya pasipasi zile nguo, mwambie pasipasi, mtoto akivaa wiki moja wiki mbili nguo yanuka shindwa kuvaa tena vile. Wewe ushinda kumdanganya mtoto kama hivyo wewe.
Hivi ndugu yangu, wewe unafikiri kwa kazi yetu tulionaye hii naweza kumnunulia mwanamke wigi la 50,000?
Wigi la 50,000 ushinda kumdanganya mtoto, wafika pale pale napokuambia sokoni pale wauza nini mawigi haya 500 500 mpaka la 200, wewe tu unashindwa. Eh, inabidi umdanganye mdanganye mtoto. Vile vitu ndio unafanya kuna kishina katika mahusiano wewe. Mdanganye mdanganye mtoto, wewe unamdanganya mpaka sasa hivi, mpaka uzee wako, mpaka unakuwa na wajukuu unamdanganya tu. Wewe mdanganya tu. Watoto wa kike watakao kudanganya, ukimwambia kweli akuacha. Ah.
Ni kweli watoto wa kike wanahitaji kudanganywa sana, na usipomdanganya huwezi kumpata.
Eh.
Ila haya maisha ya kudanganyana kudanganyana ni huku kwenye mahusiano, eh? Lakini ukishamchukua ukishamweka pale ndani hakuna tena cha kudanganya. Unamdanganya nini sasa?
Sikiliza wewe, nishakwambia wanaume sisi twaishi kwa uongo tu, yaani uongo tu ndo twaishi. Mtoto kwanza mimi nishamdanganya mimi kwamba ni bosi. Eh? Mimi ni bosi, nafika pale kwa dobi namwambia dobi, nipe hiyo suti ya blue. Nafika pale kwa mtoto tuagiza juisi juisi pale, si tunajua vya kwetu ni vibukubuku vile, naagiza pale juisi ya 200, eh? Namwambia bwana mio hiyo nyingine na kuna kurudishia nikija siku nyingine. Tonya vijuisi pale, namwambia baby, mimi napenda tu kunywa juisi, soda mimi siwezi. Oh, mdanganya danganya mtoto.
Haya, wewe mwanamke wako kabila gani?
Oh, yule tutakutana tu njiani.
Sikudanganyi. Ile utakutana njiani njiani tuwapendana, basi mapenzi mpaka sasa hivi mubashara tu. Mtoto nikimuita huyo. Mtoto huyo yule mimi nataka kuweka ndani yule.
Si ndio eh?
Si ndio?
Sawa. Lakini jua maisha ya uongo na mwisho. Ishi maisha unayotaka kuishi.
Mimi naondoka natoa mguu wangu hapa, lakini wewe ulishinda mwenyewe. Wanawake watakuwa kuwadanganya tu, kuwadanganya kila siku wadanganya. Wewe waogopa tu mwenyewe. Mimi naenda kuona mtoto namweka ndani na mnadanganya na mpaka tunazeeka, mimi namdanganya tu.
Ini funzo sura ya mtaa, ini funzo, ini funzo sura ya mtaa, sura ya mtaa.